Nani?
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kristo uliye. Oh, kumbe ukitaka uzima ni Mungu wa pekee wa kweli na kumjua nani?
Naam, Yesu Kristo.
Siko Muhammad. Basi kwanza ndugu zangu, kwa hivyo ndugu zangu, naombeni Waislamu, kubalini tu Bwana, huyu ndio njia ya uzima ndugu zangu. Kubatizwa si kazi ngumu, ni mada hii. Maji ikiwa baridi tunaongea na mchungaji, tunachemsha. Hakuna kazi ngumu ndugu zangu, ni kukubali tu Yesu msomaji kwamba ndiyo njia.
Naam.
Soma haya 6 Yohana 14:6, malizia muda wangu sijapigiwa kengele.
14:6.
Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ehe. Jambo la kwanza, la pili, maliza.
Mtu
Subiri, wangapi ni watu mkono juu? Teremsha.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Ila ya basi alitoa andiko msemaji, Muhammad amekuja kwa watu sawa eh?
Naam, kwa watu wote. Naam.
21:107 si alitoa? Yeye ametuma rehema.
Ehe.
Rehema ni huruma, bi maana msemaji, ukipata mtu pale hana miguu anaomba sadaka, kama una 20 na hiyo ni huruma, ni rehema.
Naam. Unampa. Ndio.
Have mercy on me.
Ehe.
Ye Muhammad alihurumia. 81 twende hapa sasa. Ndio hiyo.
Inasema alikunja mtume paji na akageuza uso,
Muhammad hawa wamesema Muhammad ni rehema, tumfuate. Sikiliza.
kwa sababu
Muhammad alikuja uso akasirika kwa sababu alimjia nani?
alimjia kipofu. Kipofu
Kwa kipofu kaenda kwa Muhammad, anafanyaje?
anapata uso.
Anakuja huu hawezi kumpa huduma. Wanasema ni rehema.
Naam.
Kipofu akija kwa Yesu, Mathayo 20:29, soma.
Mathayo 20:29 inasema,
29. Huyu ndio kutegemewa na kufuata jamani. Hata ukija kwake saa hii ukikubali kuombee, ndugu zangu napata msamaha. Twende.
hata alipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata, na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia.
Safi.
Na waliposikia kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Safi.
Mkutano wakakaripia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Safi.
Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini?
Ehe.
Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe.
Safi.
Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona.
Mara kwa kipofu akienda kwa Yesu anafanyaje?
Anaona, anabaki hivyo hivyo.
Akienda kwa Muhammad kwenye viti.
Muda umekwisha, muda umekwisha.
Dakika ngapi?
Sekunde 2.
Oh, asante.
Asante. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Umemsikia mwalimu wa Kikristo? Haya, wacha tu nimrudishie mwenyekiti wa Kiislamu atupe mwalimu wa Kiislamu atuambie Mkristo mahali amesema ni kweli ama ni uongo ndani ya mada. Nimesikia mwalimu wa Kikristo akisema leo andiko likitoka atapewa kanso ya viazi. Sitaki neno aina hilo, na tulikubaliana kanso ni kanso, gunia ya viazi ni ya viazi. Tukae tu kwa mada, maneno matamu kwa wananchi, alafu wao wapate faida kwa sababu ya hii jukwaa. Ama mnasemaje Wakristo? Karibu mwenyekiti, na naomba msamaha kwa haya.
Asante sana mwenyekiti mwenza, nafikiri umeombewa msamaha. Nafikiri Onyango amesikia hapa, atarudia. Asante sana. Mkutano unaendelea mzuri, mnaendelea mzuri. Muhammad, umesikia vile ametolewa na Yesu. Asante sana. Sasa namkaribisha Bwana Ali mzee, yaani nataka utambe uelezee Muhammad vile mambo anametumwa kwa dunia mzima na watapata uzima wa milele.
Jazakallahu khairan. Nashukuru kwanza Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaleta nyinyi wa Kristo, kisha mkaweka hizi vyombo, tukawa sisi pia mkatuita, tunawajulisha Mtume Muhammad ndiyo mtume wa ulimwengu mzima. Kwani ndugu yetu aliposimama hapa sijaona hata aya moja akisema Isa bin Maryam au Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa ulimwengu mzima, na kama ako naye akipanda atoe. Akazunguka zunguka tu akasema Muhammad si nuru. Hayote ni udanganyifu ako nayo.
Kwa sababu mimi nimekuja kumchunguza chunguza, nitatoa Muhammad ni nuru. Qur'ani 5:15 baba. Twende baba.
5:15 Qur'an al-Karim inasema, baada ya a'udhu billahi samii alim minash shaitani rajim.
Iseme baba. Twende baba.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Tamu sana mada leo. 5
5:15 Qur'ani.
nishafika 15 inasema, enyi watu wa kitabu,
Iseme baba. Enyi watu wa kitabu. Alipokuja hapa akaanza kusoma kitabu, akasema ako na kitabu. Sikiza wewe mtu wa kitabu. Twende baba.
amekwisha kufikieni mtume wetu
Amekwisha kufikieni mtume wa Mwenyezi Mungu
anayekudhihirishieni mengi
anayekudhihirishieni mengi,
mliokuwa mkiyaficha katika kitabu,
si makosa yako. Waliokuwa mbele yako walificha ukweli iliyokuwa kwa ndani ya hizo vitabu, na wewe ukaiga tu hiyo maneno yao, unaanza kuficha ficha ukweli. Twende baba.
na husamehe mengi.
Na huyu Mtume Muhammad anasamehe mengi.
Bila shaka,
Akasimama hapa akasema Yesu anasamehe. Sikiza, Mtume Muhammad tunaambiwa anasamehe mengi.
bila shaka, bila shaka imekwisha kufikieni
Bila shaka, bila shaka imekwisha kufikieni nuru, nuru.
nuru, nuru kutoka kwa Mola wenu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nuru iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukitaka kuficha huwezi ukaficha. Mwenyezi Mungu amedhihirisha yeye ni nuru wa ulimwengu. Je, wewe mtume, shuka mpaka chini baba. Hey, na kitabu
Inasema na kitabu kinachobainisha kila jambo.
kinachobainisha kila jambo ni kitabu cha Qur'ani. Wewe ukificha Qur'ani inafichua. Twende baba.
Aendelea kusema kwa kitabu hicho Mwenyezi Mungu huongoza wenye kufuata radhi
Hey, kwa kitabu hiki Mwenyezi Mungu waongoza wale wanatafuta radhi yake Mwenyezi Mungu,
yake katika njia za salama,
kufuata radhi yake Mwenyezi Mungu kwa njia za salama, na
na huwatoa katika kiza
huwatoa katika giza. Ndugu yangu, kwa giza, toka kwa giza uje kwa nuru. Twende baba.
na huwapeleka katika nuru
Na napeleka katika nuru kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
kwa amri yake, na huwaongoza katika njia iliyonyoka.
na mnaongozwa katika njia iliyonyoka. Wewe kama unataka uongozwe katika njia iliyonyoka, umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitabiriwa na Isa bin Maryam 61:96 baba.
Inasema
Sio wewe tunakuuliza, tunauliza manabii wa Mwenyezi Mungu. Twende baba.
nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Unakumbushwa Nabii Isa aliposema, akawaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
enyi wana wa Israeli. Huyu ni Yesu anaeleza wana wa Israeli. Wapi Yesu akaeleza wana wa Israeli, mimi nimetumwa kwenu nyinyi wa Afrika. Twende baba.
Inasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Yesu anaambia wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli.
nisadikishayo yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati
Yesu anasadikisha aliyokuwa kabla yake katika Taurati,
na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
na anasema kuna habari njema ambaye mtume atakayekuja nyuma ya Isa bin Maryam. Huyu mtume anakuja nyuma ya Isa ni mtume gani? Twende baba.
ambaye jina lake lilikuwa Ahmad au Muhammad, na maana ya majina haya mawili
Ambaye jina lake itakuwa Ahmad au Muhammad. Maana ya majina hayo mawili yote ni moja.
yote ni moja.
Isa ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Wewe tafuta mtume wako, mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukikataa Mtume Muhammad utajijulia makao yako ni wapi. Kisha akasema kuna mtume alikuja nyuma ya Isa. Kama kweli kuna mtume alikuja nyuma ya Isa na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu anaitwa Paulo alikuja baada ya Isa, alikuwa mkweli ama alikuwa mwongo? Huyo Paulo pia alikuja baada ya Isa, alikuwa mkweli au alikuwa mwongo? Je, huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaelezwa na Qur'ani, na sisi leo tunasimama barabarani tunakueleza. Je, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Una udhibiti ya pili na ya tatu.